Nimesema hiyo ngoma hata ndio umbea imekuja late, si unaona ni umbea ya mwisho.
Ah, wacha. Wacha naingia YouTube.
Ah,
Naingia YouTube natafuta Embarambamba.
Oh, ametoa ati anataka kupupu kanisani. Ndio mimi nakwambianga.
Wacha,
Ndio mimi nakwambianga Embarambamba anatumianga kichwa kama ni ventilation ya upepo. Ngoja uone. Hey, ametoa. Ametoa.
ai, wacha nitafute.
Tafuta. Nakwambia watu tukitafuta Yesu na nini, huyo sijui anakuwa anatafuta nini. Embarambamba.
Nitafuta choo.
Hey, hey.
Ah, mbona sipati hiyo ngoma?
Ngoja, tunaenda hata mpaka mahali umbea iko, umepata?
Ah, peji yake haina hiyo ngoma. Oh, ndio hii imekuja hapa. Ehe. Acha tuangalie.
Yeah, hey.
No, hii ni one year ago, 10 months ago.
Ndio hii hapa, tumeenda mahali umbea iko.
Mko aje? Mnaendelea aje? Oho. Unajua lazima tuchimbe chimbe tujue kwa nini. Sasa hii ndiyo sababu maalum ya Obinna kufuta video zote za Baby ambazo alikuwa amefanya nazo kazi, amefanya naye kazi. Unajua watu kama sisi ambao tulikuwa hatujafuatilia sana, nilikuwa najiuliza why? What was the reason as to why he went ahead and deleted all the videos za Baby na yeye? Unajua hizo videos zilikuwa zinatupunga, tunaenda tunarejelea, tukuziwatch, tuna rewatch, yani tunazirewatch. Kumbe hii ndio ilikuwa sababu ya yeye kwenda kutoa hizo video. Guys, kama huja subscribe kwa hii channel, please do so. Go ahead and subscribe. Kukitokezea kale kakengele, bonyeza. Tusonge tukisonganga. My friend, show ya Baby na Obinna ilikuwa imeshika sana, watu waliipenda. Ya ilikuwa ni weekly show, walikuwa wakifanya every Wednesday if I'm not wrong. Ya ilikuwa ni weekly show, na hiyo show hiyo ilikuwa na umbea na udaku na nini, kuchamba kila, yani mtu ambaye ako supposed to kuchambwa. Lakini ile show ikakuja ikatoka na watu wakaanza kukasirika kwamba Obinna, kwa nini ulisimamisha kufanya show na Baby? Baby, sisi wengine ilikuwa ni kama therapy. Watu wakaongea wakaongea, Obinna yuko hapo tu. Sasa Obinna anatujibu, anatuambia sababu ya yeye kutoa hizo video ni watu, si Baby mwenyewe, kwamba toa video zangu kwa sababu unilipi. No, yeye haja comment chochote kuhusu hizo video. Ni watu walikuwa wanampressure Obinna kwamba kwa nini hutaki kufanya show na yeye na hizo video zake, kwa hiyo unamlipa au? Sasa hiyo pressure ndiyo Obinna akaikataa. Na pia pili, amesema ya kwamba alifanya hivyo kwa sababu alitaka kuanzisha show nyingine mpya, show ingine mpya kabisa, Zabe na Kartelo. Kwa hiyo hazingeingiana pia, so akaona atoe aanzishe show nyingine. Sasa my question is, kila akianza show atakuwa tuseme, si anasema anashikilia watu, anaacha talent, anashikilia watu wainuke. Tuseme ameachana na Obinna sasa, ameachana na Kartelo sasa, huyo Obinna ameachana na Kartelo, hiyo show ya Zabe imeisha. Anataka kutuambia kwamba ataenda tena achukue mtu mwingine amnache hizi video zote wanafanya na Kartelo saizi atafuta pia? No, hiyo swali yenye alitujibu, hiyo majibu yenye alitupea kuhusu video za Baby kutoa haijatutosha. Sisi kama fans wa Baby haijatutosha. Atuambie kwa nini alitoa hizo videos. Kwa sababu me seated down here, I really I'm thinking about those videos, why he deleted them, and if it's a matter of nurturing talent or uplifting someone kwenye ako ainuke afike kwenye atafika. Wataka kuniambia every person atakuwa akichukua after the show, he will go back and delete the videos and start another one? That's a question. Kwa hiyo guys, amesema yeye hata watu hawakuamini kama ni Kartelo ndo atakuja next, walifikiria ni Pamela.
Alivyochukuliwa Pamela, watu wakasema Pamela ataweza kweli? Pamela haingii baby, Pamela haingii baby, Pamela haingii dem wa Facebook. Ni kweli, kwa sababu dem wa Facebook ni comedian, alafu she's talented. Akienda kuongea vitu si lazima aandike, aanze kusoma hii ni vitu zinatoka katika mdomo wake. Unaona, sasa hiyo ndio reason ya kuwa watu walimpressure, wakamuuliza sasa unalipa baby ama unatumia video zake, kwa sababu guys, unaona YouTube channel na hata nafikiri ni social media zote, hata mtu wako afe, unaweza enda chukua ile channel yake na ukaiendeleza na zile video zake bado ziko pale, but you still continue with the channel, ukiupload video zingine ukiweka, unaona channel inaendelea kulipa. Kwa hiyo ni kitu cha kushangaza, mtu anasema kwamba alienda kudilate kwa sababu ya pressure ya watu wakimuuliza kama alikuwa anamlipa. Anyway, sisi kama fans wa Baby tuna maswali mengi sana and as we always say, unajua kuna mtu mwingine atakuja hapa aseme wewe nawe unafuatilia maisha ya watu. No, unapoweka maisha yako mtandaoni, ukituonyesha maisha yako hata kwa mfungo, tutakufuatilia. And nataka niwaekee ka video kamoja hapo kenye katawakumbusha tu kule Obina na Baby wametoka. Yeah, so if you're new here, welcome, and if you're a returning subscriber, I salute you. Thank you so much for your support and continue supporting this channel. I really, really appreciate. I don't take it for granted. And be blessed for me. Bye.
Ishatoka.